Mungu, siku moja ukaishi na Mungu milele. Siku moja ukaishi na Mungu milele, lakini hatuwezi kuishi na Mungu milele bila kuacha dhambi, bila kuacha maovu, bila kuacha maovu yaliyotufunga. Kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba inawezekana una shida mbalimbali, umeteswa na dhambi kwa muda mrefu, unatamani kutenda matendo mema lakini hauwezi, unatamani kufanya matendo mema lakini hauwezi. Yuko Mungu jioni ya leo kwa ajili ya kusamehe, hata kama umeua, hata kama ulichinja watu, hata kama uliroga watu, lakini Mungu atakusamehe jioni ya leo. Mungu anakupenda, yuko kwa ajili yako. Mungu ana upendeleo, kila anayomkimbilia anamkumbatia. Yawezekana una shida mbalimbali, umeshindwa pa kuzipeleka. Jioni ya leo zilete kwa Yesu, yuko mahali hapa kwa ajili yako. Yesu yuko kwa ajili yako, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukuponya wewe Mtanzania mwenzangu. Tumekuletea habari njema hizi, habari za Yesu anayeokoa na kuponya. Mungu mwenye nguvu yuko hapa, yeye aliyekuumba. Watu wengi wamekuwa wakifanya maovu, wamekuwa wakiroga, wakiua. Unaua mtu ana hatia, unaamua tu kumuua. Mtu amejitafutia, unaamua kumuua. Jioni ya leo Mungu anataka uache, acha dhambi. Mungu hapendi dhambi. Alipokuumba kukuumba na dhambi, alikuumba ukiwa mtakatifu. Acha dhambi, acha maovu. Watu wamefanya dini kama sehemu ya kujifichia, wanafanya mambo mengi maovu. Utakuta mtu amekufa akiwa jambazi, anasema nina dini. Mtu amekufa akiwa mchawi, anasema nina dini. Alikuwa muuaji, anasema nina dini. Alikuwa anabomoa duka la mtu, wakampiga wakamuua, anasema mimi nina dini. Dini unakuta anayo, lakini bado haijamsaidia. Sasa sisi tunaleta habari za Mungu, habari za Yesu ambaye anataka kukusaidia pamoja na dini yako uliyo nayo. Mungu anataka akae ndani yako, akae ndani yako, akusamee maovu uliyo nayo. Umgeukie yeye, mgeukie Mungu anayeokoa na kuponya. Yuko hapa. Watu wana shida mbalimbali, yawezekana unasumbuliwa na majini, mapepo mbalimbali, umerogwa, watu wengine wamerogwa, wengine mpaka wamekuwa vichaa, wameharibiwa kabisa maisha yao na wachawi. Kiboko ya wachawi ni Yesu jioni ya leo. Kiboko ya wachawi ni Yesu. Ukishampokea wachawi watakimbia wenyewe, hawatakuweza tena. Kwa hiyo jisalimishe kwa Yesu. Kinachofanya Mungu asifanye ni kwa sababu ya uovu tunaofanya, lakini ukiacha uovu, Mungu yuko tayari kufanya kwa ajili yako, yuko tayari kutenda. Yawezekana watoto wako wameharibika, unashindwa ufanyeje? Yuko Yesu. Njoo, tunaomba bure, hatutozi pesa, ni bure, tunaomba bure. Kwa hiyo njoo mahali hapa. Yawezekana mume wako amekimbia, amekuacha, mke wako amekimbia, yuko Yesu mahali hapa, ataenda kufanya. Njoo tuombe mahali hapa. Unasumbuliwa na shida mbalimbali, matatizo, magonjwa yameshindikana kutibiwa, wengine wamerudishwa nyumbani, wameenda hospitali hawawezi, hawana majawabu, madaktari wamekosa majawabu. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuponya. Yawezekana na mgonjwa yuko nyumbani, hebu mlete. Tutakuwepo leo, tutakuwepo Alhamisi na tutakuwepo Jumamosi. Leta wagonjwa wote, tutaombea bure. Yawezekana uko hapa Chuno, biashara yako haiendi, biashara yako haiendi, upo Chuno lakini hauwezi kuuza, upati wateja. Mungu anaweza.
Yes.
Njoo mahali hapa, Mungu ataenda kufungua biashara yako, ataenda kukusaidia katika maisha yako. Mungu hashindwi. Yawezekana umeonewa na wachawi na wagonjwa na magonjwa mbalimbali, lakini Mungu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Tutawaombea watu wote, tumekuja mahali hapa kwa ajili yenu. Yesu yuko kwa ajili yenu mahali hapa. Yesu anawapenda kama alivyotusaidia sisi, atawasaidia na nyinyi. Sisi tulikuwa kama nyinyi, lakini Mungu ametusaidia. Kwa hiyo hata nyinyi Mungu anaenda kuwasaidia. Unauza chuma ulete, wanachukua. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukomesha chuma ulete.
Eh.
Kiboko ya chuma ulete ni Yesu.
Yes.
Yesu yuko.
Ndio.
Wanaume Kwa ajili ya kukufungua. Wachawi wanachukua pesa zako, wachawi wanakuonea, ukipata wanakupiga magonjwa, hauwezi kustarehe, hauwezi kuishi kwa raha. Yuko Yesu mahali hapa kwa ajili yako. Usihangaike tena, usipeleke pesa zako kwa waganga, usipeleke kuku wako kwa waganga, kuku zako kula mwenyewe. Njoo, Yesu atakufungua, Yesu atakuponya. Badala ya kupeleka mbuzi kwa waganga, utakula wewe na familia yako.
Ndio.
Badala ya kupeleka kuku kwa waganga, utakula na familia yako. Mnahangaika, mnaliwa pesa zenu bure, wakati Yesu yuko hapa. Tunawaombea bure kabisa. Waganga ni wajanja, anakuambia utakuwa tajiri wakati yeye mwenyewe hajawa tajiri. Yeye ni maskini, atakufanyaje wewe kuwa tajiri?
Kweli. Kweli kabisa.
Anakuambia wewe leta kuku, unaenda kula matembele nyumbani, wanakutesa, unateseka. Yote ni kazi za shetani. Ukimkimbia shetani jioni ya leo, ataenda kubadilisha maisha yako, ataenda kufanya kwa ajili yako, ataenda kukufungua, ataenda kukuponya, ataenda kutoa mizigo yako yote.
Yes.
Yuko mahali hapa mwanaume Yesu.
Ndio.
Wakati unaendelea kununua futari yako, hebu mpokee Yesu, hebu fungua moyo wako, tutaenda kuomba jioni ya leo. Anawapenda watu wote wa dini zote. Yeye aliupenda ulimwengu, hakumpenda mtu mmoja, alipenda ulimwengu, watu wote anawapenda,
Yes.
dini zote anawapenda, makabila yote. Karibu kwa Yesu, karibu mahali hapa. Vijana wangu mnaendesha bodaboda, Mungu anaweza.
Ndio.
Yawezekana upati wateja, yawezekana una shida mbalimbali, lakini Mungu anakupenda. Yawezekana umedharauliwa, lakini Mungu anakuthamini. Yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekuweka katika dunia hii, ataenda kufungua. Una matatizo, huna pa kusemea, karibu tumkabidhi Yesu mahali hapa. Tunawaombea bure kabisa, bure. Karibuni watu wa Chuno, watu wa Chuno, Yesu anawapenda.
Yes.
Watu wa Chuno, Yesu anawaita. Watu wa Mtwara, wa Tanzania wenzangu, Yesu kwa ajili yako yupo hapa, yupo hapa leo.
Yes.
Tumeamua kuja mahali hapa, tumesema imetosha sasa.
Yes.
Tunapeleka ujumbe huu, Watanzania wenzetu wageuke, Watanzania wenzetu wamjue Mungu, Watanzania wenzetu wamrudie Mungu.
Ndio.
Tumeamua kuja, tuko hapa kwa ajili yenu, na Yesu yuko hapa.
Ndio.
Sio sisi tunaoponya, anayeponya ni Yesu, anayeponya ni Mungu aliyekuumba wewe, aliyekufanya uendelee kuwepo, aliyekufanya uendelee kutembea unavyotembea, wakati wengine wako Ligula wamelazwa, wewe unatembea, wewe unastarehe.
Yes. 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 Ndio.
Yesu yuko kwa ajili yako, anataka kukubadilisha. Uache maovu yako, uache dhambi ulizonazo, uache kila unachokifanya. Unakuta binti mzuri mchana tu, lakini jioni anabadilika, anakuwa mchawi. Ni kwa sababu una Yesu. Unakuta binti mzuri mchana, lakini usiku anavaa chupi tu, anatembea. Ni kwa sababu ya dhambi. Acha dhambi, mgeukie Mungu, mgeukie Mungu, mkabidhi Mungu. Yuko tayari kukubadilisha, yuko tayari kukufanya raia mwema, yuko tayari kukuponya Mtanzania mwenzangu, yuko tayari kutua mizigo yako ulionayo. Anakupenda, anawapenda wanaume, wanawake, watu wote. Yeye achagui, yeye abagui. Ndio maana ametutuma watumishi wake. Jioni ya leo tuko mahali hapa katika viwanja vya Chuno, tuko mahali hapa katika soko la Chuno kwa ajili ya kuwahubiria habari njema za Yesu, habari njema za Yesu anayeokoa na kuponya, anayefungua waliofungwa, anayetoa matatizo mbalimbali yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa madaktari, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Usiloliweza wewe, Mungu anaweza. Wasiloliweza madaktari, Mungu anaweza. Mtu wa Mtwara, wa Tanzania wenzangu, tumeleta habari nzuri, habari njema, habari nzuri, habari za Yesu anayeokoa na kuponya. Yuko karibuni, karibuni mahali hapa.
Tutawaombea bure, tutawaombea bure, hatutoza hata shilingi. Matatizo uliyo nayo Mungu anayaona. Yawezekana umekataliwa kwenu, yawezekana umetengwa na ndugu zako kwa mambo mbalimbali, lakini Mungu hawezi kukutenga. Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini, Mungu anapenda watu wote, maskini kwa matajiri, wanaume, wanawake. Yuko hapa leo, yuko Mtwara leo, yuko tayari kukubadilisha. Achagui kabila, achagui dini, achagui Yesu. Yesu ni mzuri jamani.
Yes.
Yesu ni mzuri jamani.
Amen. Malizia.
Yesu ni mzuri, anabadilisha majambazi waliokuwa na magonjwa sugu, waliokuwa na dhambi sugu, anabadilisha, wanakuwa watu wema, wanakuwa raia wema.
Yes. Yes, anamalizia. Anabadilisha. Anawafungua.
Anawafungua waliofungwa, walioteswa na magonjwa mbalimbali. Yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yako.
Yes.
Mme kama amekimbia, tutaenda kuomba atarudi.
Yes.
Mke amekimbia, tutaenda kuomba atarudi. Mungu anakupenda mtu wa mahali hapa. Mungu anakupenda. Karibu watu wote, tutaenda kufanya maombezi. Tunaomba tusogee, watu wenye shida, sogea mahali hapa, tutaomba bure kabisa. Una shida?